Bifu kubwa la Baba Levo ni wanawake, sio kitu kingine. Ni maneno ya H Baba, ambapo mwanamuziki H Baba ameingilia kati vita inayoendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz ambayo imechochewa na Baba Levo, ambapo amefichua kwamba tatizo kubwa limeanzia kwa mwanamke ambaye ni ex wa Baba Levo. Kwa mjibu wa H Baba anadai kwamba katika kitu ambacho ni udhaifu mkubwa sana kwa Baba Levo ni pamoja na wanawake, kwamba yeye kwa wanawake ni mdhaifu sana, hususan wale wanawake ambao yeye alishaachana naye. Yani mwanamke ukiona ameachana naye, ukiwa tu na mawasiliano, basi yeye anachokifanya ni kwenda kuchomekea kwa bosi ya Diamond Platnumz, anakuchomekea sana ili aweze kuwagombanisha. Hivyo hata bifu ambalo linaendelea baina ya Diamond Platnumz na Mbosso ni mwanamke ambaye ni ex wa yeye wa zamani. Hivyo huyo mwanamke alikuwa na mawasiliano na Mbosso, sio kutoka naye kimapenzi, yeye alikuwa na mawasiliano tu. Basi baada ya kuyapata hayo maneno, ndipo ambapo akaamua kuanzisha ugomvi, kwa kuwa sio mara ya kwanza kuweza kufanya hivyo. Hata msanii Hanstone ni msanii ambaye aliweza kutoka WCB Wasafi kabla hata ya kutambulishwa kwa sababu ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni ex wake, lakini Hanstone akawa anatoka naye kimapenzi, na ndipo ambapo akaweza kumjaza Diamond Platnumz na akaamua kuona kwamba hapa kinachoendelea basi ni vita, hivyo akaamua kuachana naye na akaamua kuondoka kunako lebo hiyo. Hivyo H Baba anadai kwamba Baba Levo alichokifanya kwa Mbosso ni yale yale ambayo alikuwa anayafanya nyuma, ambapo kama kuna mwanamke alishakuwa naye na akaachana naye, basi hutakiwi kuwa na mawasiliano naye, yani ukae naye mbali. Kama utakuwa naye jirani, basi itakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kukugombanisha kwa Diamond Platnumz, kwa kuwa atakupelekea maneno ambayo ni ya uongo na ya kuweza kukuonesha kabisa kwamba wewe hukubaliki pale WCB Wasafi. Aliweza kufunguka H Baba akati anaingilia vita inaendelea baina ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, ambayo chanzo chake ilikuwa ni Baba Levo ambaye aliweza kuanzisha ugomvi huo, lakini baadaye yeye akakaa pembeni baada ya kudai kwamba wimbo wa Power ameuandika Diamond kwa asilimia 50.